Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba ameagiza waliohusika kumpiga na kumnyanyasa aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni ya kuchimba dhahabu ya Nyamhuna iliyopo wilayani Geita kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kumsababishia maumivu makali. Waziri Nchemba amesema hayo baada ya kujiridhisha na ushahidi uliotolewa na watu waliokuwepo katika eneo la tukio. Nazareth Ndekia anaripoti kutoka mkoani Geita.
Waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba ameanza kutembelea gereza la wilaya ya Geita kumtembelea Masanja na kujua kiini cha yeye kupigwa na kwenda naye mpaka alipokuwa akifanya kazi katika mgodi wa dhahabu wa Nyamhuna iliyopo katika mji wa Katoro wilaya ya Geita. Baadhi ya mashahidi wakazungumzia jinsi tukio zima lilivyokuwa.
Huyu Jose, kuna yule mchina yule mwingine yupo hivi anapenda kunyoa kidogo, kwa amekuja na gari akawa ameenda akarudi, alikuwa na gari nyeusi. Aliwahi kumpiga mvulana alikuwa kule mwisho hivi wa pale hivi kwenye duara pale, alikuwa amefungwa hivi, akaanza kuwa anampiga vifuti vya tumboni.
Ya kupiga kwa chini kile alivyopiga kwa chini, anasema kuna ameedit na ilivyotoa maelezo yake ipo hapo kwenye simu.
Wewe jibu pole pole.
Hapa kwenye hili container ya kufungwa imekuwa edited ya kufungwa.
Kwenye hii container? Mimi kama ile mwenzangu Richard alifungwa, ulikuwa amefungwa kwenye container?
Amefungwa.
Kwenye container.
Nilikuwa kwenye container amefungwa.
Amefungwa.
Huo ni ukweli, ulikuwa amefungwa kwenye container.
Walicho edit ni kipi?
Hapo mimi sielewi. Mimi kwenye picha hii ya juzi baada ya kuangalia tumeona Mchina ameshika fimbo. Mchina ameshika Ah, mimi sikumuona.
kumpiga.
Masanja Shakala anaelezea jinsi alivyopigwa.
Chukuliwa na wale walinzi nikaletwa hapo. Ilikuwa hapo kwa ajili ya kuingia kwenye kazi. Kwa baadaye wale walinzi nikawa nimetoka. Nilipotoka nikaenda sehemu moja huku tunatumiaga chakula. Wale walinzi wakanikuta kule, unahitajika wapi? Huku ofisini. Waliponifikisha hapa wakaanza kunipiga. Walipoanza kunipiga wakasema kwamba we umeiba mawe, tuonyeshe yalipo mawe. Unaona, utuonyeshe mawe alafu taje na wenzako. Mimi sikuweza kutaja kile kitendo sababu kile kitendo sikukufanya. Maana waliponizidishia kipigo na yale mateso walionifungia pale pamoja na yule mchina walivyonipiga, ilibidi mimi nimezimia. Nilipokuja kuzinduka nipo kituoni.
Waziri Nchemba akatoa maagizo.
Taasisi zetu ziwe zinafanya msako wa mara kwa mara. Hata upande wa jeshi la polisi nako kuna hatua za kuchukua. Wamewezaje kumkamata huyu kijana alafu wakaacha wazi tu hao waliokuwa wanawapiga na wapo hapo hapo. Hapa kila mmoja alikuwa na makosa yake. Kama huyu anakosa na yeye alikuwa anakosa, lakini na kama huyu alikuwa anakosa alikuwa anakosa, lakini na huyu aliyefanya vitendo vya kinyanyasaji vile na yeye alikuwa na kosa lake.
Na baada ya kuona wingi wa raia wa China katika eneo hilo, Waziri Nchemba akaagiza watafutwe wote waliokuwepo katika eneo hilo na kujua kama wana vibali vya kukaa nchini.
Na sheria yetu hairuhusu watu kuingia holela. Hairuhusu kuingia, ndio maana hata yule wakati tunatafuta lile jina la huyu aliyepiga kwenye orodha jina alionekani. Kwa maana yake na yeye mwenyewe ameingia kiholela. Kwa maana hiyo hawa watu wote hawa kila mmoja ashike kibali chake.
Wananchi wanaozunguka mgodi huo wa dhahabu wakawa na kilio chao.
Kwa ile maji yanapotiririka haya yanaenda huko na huko yanakokwenda kule tayari vyanzo vya maji na watu wanayatumia kule na mifugo tayari, yani kila binadamu anatumia, yani kila yani na mifugo anatumia kule. Sasa sidhani kama kule kuna utaratibu gani angalau serikali inaweza kusaidia kusudi haya maji yanayokwenda kule angalau sisi tunayotumia tusiathirike.
Wanafanya kazi kwa kukimbizwa kama mbwa. Hawafanyi kazi kwa amani, kwa taratibu, unaona? Yaani wanafanya kazi kwa kuendeshwa kama mbwa. Unaona? Hawapeleki kama wanavyopeleka binadamu wengine. Sasa tunajiuliza kwa sababu gani? Au na serikali ipo. Sasa ndio leo nimeshuhudia kumbe serikali ipo na imekuja kusaidia wananchi.
Kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.